Leo nimekuja sokoni kwa sababu nimetoka Zanzibar. Nimezoea kuja masokoni nikija Dar es Salaam kwamba vyakula na bidhaa nyingine zinakuwa na bei nafuu, lakini leo niko sokoni hapa kwa machinga, nimegundua kwamba bidhaa ni ghali, zimepanda bei sana. Sasa nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara hawa, wamenieleza matatizo yao wanaoyapata, kusumbuliwa sumbuliwa, kufukuzwa huku na kule, lakini kwa sasa wanasema vitu vimepanda bei sana, petroli imepanda, nauli imepanda, na wanasema kwa hivyo ikiwezekana sisi kama vyama vya upinzani basi tuwashauri serikali wafanye nini. Sasa kwanza, suala la msingi, hii yote inatokana kwamba nchi yetu haina dira ya kujua nini la mbele na nini lifuate. Wingi na kushuka kwa bei kunategemea vyakula kuwa vingi na bidhaa kuwa vingi. Bidhaa zikiwa nyingi, bei lazima itashuka. Bidhaa zikiwa chache, bei itapanda. Lakini hivi sasa hii bei iliyopanda sasa imekuwa inasingiziwa kwamba eti kwa vita vya Ukraini, eti kwa sababu na mafuta yamepanda bei. Lakini suala la vita vya Ukraini imekuja juzi, suala la kupanda mafuta sio la leo, ni maisha yote. Cha msingi ni kwamba serikali haina dira kujua lipi tufanye kwanza na lipi tufanye baadaye. Kwa mfano, kama kungekuwa na mipango mizuri, basi tungetumia kilimo kama ndiyo silaha kubwa ya kuweza kupata chakula cha kutosha, na chakula kikiwa chingi bei itashuka hata kama mafuta yapanda. Lakini sasa bei imepanda kwa sababu mafuta ndiyo yanaendesha magari, magari ndiyo yanayoleta vitu. Lakini uwezekano wa wananchi kusaidiwa ili wapate nafuu ya maisha upo. La kwanza, serikali yenyewe matumizi yake mengi ni matumizi ya kisiasa. Kuna kodi nyingi zilizokuwa si za lazima ambazo serikali ingeweza kuziondoa ili bei zishuke, lakini badala yake huku maisha yanapanda, huku kodi ni nyingi. Tunashauri serikali ishushe baadhi ya kodi au ifute baadhi ya kodi angalau kwa muda basi, ili wananchi waweze kukabili ukame wa maisha haya. Suala la msingi ni kwamba matumizi ya serikali yasiwe ni matumizi ya miradi ya kisiasa. Matumizi ya serikali yaelekezwe kwenye kupunguza ugumu wa maisha wa raia, na hiyo ndio maana na haja iliyotufanya tudai uhuru, kwamba tujitawale ili tupate maisha mazuri yenye busara, yenye hekima, yenye utulivu wa family na jamii kwa jumla. Nashauri serikali izingatie masuala haya kwa kuzingatia jinsi wanapoweza kupunguza vitu, mateksi yaliyokuwa si ya lazima, na hilo linawezekana. Ni suala la serikali kuamua.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.